Hapa kabisa ni Beti sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia demu ameshapajua mwamba anapoishi, lakini mchizi kajifanya kama ni mission alikuwa anamchezea, sipo anapoishi. Sasa leo kumekucha asubuhi, mwamba akiwa yupo geto, unagongwa mlango ovyo ovyo, kuna mtu anashauti anapiga kelele kinoma. Mwamba anavotoka nje ni mwamba ambaye anahusiana na ile eneo, yani yeye ndo alomweka hapa au anakaa hapa, na mwamba anamwambia una muda mrefu sana umekuwa ulipi kodi, so kinachotakiwa sasa hivi ukifanye nakupa siku 2, tembea. Mchizi anamwambia mzee, siku 2 vipi? Si unajua mimi mambo yangu sasa hivi hayaeleweki, walau unipe hata miezi 2. Mchizi anamwambia huo muda wa kukupa miezi 2 mimi sina, nakupa tu siku 2, chukua siku 2, tembea mzee. Da, mchizi anaondoka naye huko anamuombaomba msaada ili atokeze lodi tu, anatiatia huruma. Kaikuta ile pisi ambayo aliikataa kuwa aishi hapa, alafu iko na blazameni pembeni, ndo anayehusika na ile eneo. Kwa hiyo anapewa mashtaka, bwana, mtu mwenyewe ndo huyu, na anazingua kinoma, na hapa mi nimempa tu siku 2 aondoke hapa. Jamaa akamwambia bwana, sikiliza nikwambie ndugu yangu, haina sababu yote ya kelele wala maneno maneno, ili eneo inatakiwa ujenzi ufanyike hapa. Sasa kama ujenzi unatakiwa kufanyika hapa, tunataka tuvunje kila kitu pabaki kuwa peupe. Kwa hiyo tunakupa siku 2, tunadhani zitatosha ili wewe uweze kuangalia namna gani unatafuta namna ya kuishi. Na huyu mwamba wa pembeni huyu akawa anaongea kweli, huyu ni chawa Pro Max kabisa, anaongea kinoma, yani kweli. Ni bosi, kama vipi unanifokea? Ifanyike kama nilivyosema, siku 2 atafute pa kwenda. Wana wakajitia kwenye gari alafu wakajikataa, huku demu anamwangalia mwamba, yani ile unajiona mjanja, kumbe umenasa kwenye tundu bovu, hapa ndio geto. Wakaingia kwenye ndinga wauni wakatembea, mwamba akabaki anamwambia yule, we nini bwana, hebu ondokeni bwana, sawa mimi nishawaelewa. Kumekucha asubuhi bwana we, yule demu karudi peke yake, kaja kayaona mazingira, akaanza kutembea, anaenda kwenye banda la mwanetu, kanyatanyata nyatanyata mpaka kafika mlangoni. Alipofika mlangoni akaugonga mlango, mwamba akatoka nje. Vipi? Demu akamwambia samahani, unajua najua ukutegemea kuniona mimi hapa sasa hivi, lakini tuachane na yote, lakini mi nimekuja hapa na nahisi kama naweza nikakusaidia. Jamaa akasema utanipa msaada gani? Akamwambia unajua wale wanakuja kupavunja hapa sasa, najaribu kuwaza ni kiubinadamu, utaenda wapi na ulikuwa unalalamika hauna hela, mimi nimekuja kukusaidia, hizi hapa hela zitakusaidia upate sehemu nyingine ya kuishi. Dem kaleta kibunda kabisa kimenyooka. Mwamba akajingatangata hapa, si unajua ameshafanya mashauzi kibao, kwa hiyo yani ni kwamba mwisho wa siku yani linamshuka, ila sio kesi. Kayachukua maokoto oya kuyatoa maokoto ya kutosha kabisa. Demu akamwambia sikiliza, fanya haraka uwezekanavyo, tafuta sehemu nyingine ya kuishi, hapa tayari pameshakuwa hapafai, kwa sababu muda si mrefu, yani kama walivyokuambia kweli wanakuja kupavunja. Mi nasepa. Demu akawa nasepa, akamwacha mwamba atafute mazingira ili aweze kuishi, na akamwambia nigie basi namba yako ya simu. Demu huyu kila siku anaomba namba ya simu. Mwamba akaanza, unajua mimi namba ya simu sina. Akamwambia simu yangu mimi ipo kwa fundi. Akamwambia so kesi, mimi na simu mbili, chukua hii hapa, kuna laini yangu humo, nitakuja baadaye kuifuata, ila zingatia hilo la kutafuta sehemu ya kuishi. Demu akatembea akamwacha mwamba mwenyewe hapa anafikiria. Mwamba akakichukua kibunda kile kaingia nacho barabarani. He, mbele sikakutana ofisi ya kubeti. Kaangalia, kataka kuingia, akaona sio kweli. Kaingia bwana na kile kimfuko cha hela kwenye betting. Oya, ni kwamba mwamba alibeti humo ndani wakampuna hela zote. Ametoka kimfuko kiko empty, anashika tu kichwa aelewe. Karudi tena pale pale maskani kwake. Sasa udemu kamuona mwamba, mbona vipi yani haelewi, yani simu mbona hazipokelewi, nimempa simu afu simu hazipokelewi. Katimba tena mpaka hapa. Kaja akafika akaonaona hamna mtu, yani kagonga mlango hakuna anaitika ndani. Ikabidi akae hapa kumsikilizia, najua jamaa labda yuko nje. Kakaa hadi kasinzia. Mara anashangaa mlango unafunguliwa. Nani tena kuangalia ni mwamba ndo anatoka ndani. Mwamba alikuwa anataka kama kunyata asepe. Alimuona udem kasinzia hapa akataka anyate nyate asepe kwa sababu yani anazingua kinoma. Demu akamwambia hey, uko sawa? Nipo. Mimi nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri lakini nikawa naona hamna mtu ndani. Akamwambia nilikuwa nimelala. Akamwambia vipi, mbona bado upo hapa? Mimi nilitegemea utakuwa tayari umeshapata sehemu nyingine. Akamwambia yani wewe huwezi amini kilichonitokea. Hivi unajua kuwa jana nimekabwa? Yani nimekabwa. Demu kama hawaja kuumiza. Sema hamna, kidogo tu hapa. Demu akawa anashikashika sehemu ambayo mwamba anamuonesha kuwa ameumizwa. Mwamba anamwambia demu kuwa mimi nimeibiwa zile hela zote ulizonipa, kwa hiyo yani ndio maana unaniona bado niko hapa. Demu akasema umeibiwa zile hela?
Da, sasa unafanyaje hapa na wale wanakuja kupavunja? Mchizi akasema ni sina option na hela zote zimeibiwa. Da. Demu akafikiria akaona sio kesi, na option nyingine naweza kukusaidia. Hebu kusanya vilago vyako twende, kuna sehemu naweza nikakuweka ukaishi. Demu kadondoka naye mpaka ushuani, nyumba gorofa imenyooka kabisa. Alipofika akasimama kwenye kile kistoo cha mlinzi, kile kibanda cha mlinzi, akawa anagonga gonga. Akamwambia jamaa, hii nyumba ni moja kati ya nyumba ambazo babangu mimi anamiliki, na hii ni ya wapangaji, wanaishi humu wapangaji. Sasa mimi nadhani hapa unaweza ukapata hifadhi kwa muda, muda wote tunatafuta namna gani inapatikana sehemu ya kwenda. Hiki ni chumba cha mlinzi. Najaribu kumgongea huyo mlinzi atoke, nimwambie huo unakaa naye humu ndani mpaka siku ambapo tutapata mambo yamekaa sawa, tukipata tena maokoto tuangalie mazingira mengine awe kwenda kupata room ili maisha yaendelee. Mchizi akamwambia, unataka uniweke kwenye kibanda cha mlinzi? Hapana. Sasa wewe umesema hapa ni kwa baba yako, ile hii nyumba yote ni kwa nini usiniweke nikakaa huku ndani gorofani huku? Unaniweka kwenye kibanda cha mlinzi. Demu akamwambia, hii nyumba sasa hata kama ni ya baba yangu mimi siwezi kusema ndo nikuchukue nikakuweke humo, itakuwa haiwezekani. Jamaa akamwambia, sasa kama umeamua kunisaidia, kama umeamua kunisaidia usiniweke kwenye kibanda cha mlinzi, niweke pale gorofani pale juu. Hebu usiniweke humo. Bwana mchizi kweli kakaza, yani hataki kukaa na mlinzi mle. Anataka akae ndani gorofani kule juu, yani kama ndo msaada anaotaka yeye. Du, demu akaona wewe kumbe toi. Demu akamwambia sawa, nimewaza kitu. Njoo, njoo nikuoneshe. Kuna sehemu nyingine ambayo wewe unaweza ukakaa fresh kabisa jinsi unavyotaka. Demu akaja na mwamba wakatoka mpaka nje. Wakiwa wapo nje, demu akamwambia mwamba, kuna kitu nimesahau ndani. Ikabidi pisi irudi ndani kwanza. Iko ndani ikafunga geti afu ikamwambia, we kumbe ni mpumbavu. Mimi nilikuwa nafanya hivi vyote kukusaidia lakini na kuona kabisa ujielewi. Sasa sikiliza, nenda kwenye kile kibanda chako kidimbwi pale. Wewe naondoka zako kidimbwi ukakae pale uishi na vyura vyako pale. Yaani mtu anakusaidia unanibagulia. Hiki kichumba cha mlinzi na kile kidimbwi kile unachokaa na vyura bora nini? Hamna, nilikuwa nakutania tu. Mwamba anajitetea. Ulikuwa unanitania nini? Hebu toka hapa, ondoka. Ikawa ndo imeisha hiyo, hakuna msaada tena. Sasa huyu demu bwana alikuwa anakaa na bahasha yake, yani mizunguko yote anakaaga na bahasha yake, akai na baba yake wala nini, ila tu huwa anamtengeneza huyu mwamba kwa sababu anamuelewa sana huyu mwamba. Sasa leo bahasha yake kagundua gundua vitu vingi ambavyo demu anafanya viko sawa, kimeumana kamtimua, yani kafunga geti nje, katupwa na kibegi chake. Muda huo huo huyu mchizi anapita hapa, akamuona akaja mpaka hapa. Vipi, shida nini tena? Akamwambia hapa mimi nimefukuzwa. Kalalamika lalamika pale, mwisho wa siku mwamba akamwambia usiwaze wala nini, mimi geto silipo lile pale, twenzetu geto. Huyo akaondoka naye. Yule msaka anajua labda mwamba alishagahama pale. Anakuja anafika hapa kuchungulia, oya mwamba ni pale pale. Da, demu akamwambia ina maana bado upo hapa hapa. Hivi hapa unaishije sasa? Da, anataka msaada lakini mazingira jinsi yalivyo hapa kidimbwi sio poa yani. Hapa ikifika mida fulani wakianza kulia vyura hapa mtaziba masikio kwa sababu ni kelele mtindo mmoja. Demu akawa hana namna kwa sababu anautaka msaada na amekwama. Kabidi azame mpaka kidimbwi. Kadondoka mpaka mjini geto, akakaa geto humo na atafanyaje sasa, ataenda wapi? Jioni imefika, watu wanasikia njaa. Mwamba kaleta maji, kaleta msosi, wakaanza kula msosi kidogo. Unajua huyu akishua ishazoea kula vitu vingi mezani, sasa kaja kwa muuni yani. Msosi kwenye kakibakuli kamoja yani mnagawana wote, lakini hamna namna. Na demu akawa na enjoy, wanalishana lishana, wanacheza, wanakimbia hivyo yani, limradi asahau stress za ushua alikotoka. Sasa leo huyu mwamba kaja kukaa na mchizi wake, anamwambia mwanangu, unajua mimi yule demu kaja pale. Alafu yule demu yani yupo ghetto pale, alafu yule demu unajua ni wakishua yani, sio labda mademu fulani wa vipi. Jamaa akamwambia sasa hiyo si ndo bahati, ndo fursa, unataka uchezee fursa. Yule demu wewe pale ndo amefika, wewe tengeneza mazingira ili kiasi kwamba yule demu hata akirudi kwa mshua wake akutengenezee mazingira, wewe ubadilishe maisha. Wewe vipi mzee, hizi ndo bahati, bahati kama haiwezi kuipata. Wewe cha kufanya kitu kimoja, yule demu wewe muweke. Yani leo usiku ukilala naye peleka moto, afu ikiwezekana hata abebe kibendi. Jamaa akasema sasa nitakuwa baba. Akamwambia yeye ndo unyama, yule si akishua. Ukishakuwa mzazi mwenzako yupo huko na mwanao, wewe uko huku, hawezi kukubali baba mtoto wake akae kwenye kidimbwi pale, lazima atakubadilishia maisha. Oa, tumia akili yangu itakusaidia. Mwamba kweli karudi usiku geto, kaja kalala na demu. Akiwa amelala udemu bwana mchizi anamuogopa kinoma noma, yani hataki hata kumsogelea kumgusa, yani anamgusa huku anaogopa, anamgusa huku anaogopa. Sasa akimgusa ile Anataka amguse, yani demu anataka apokee ili ageuke, mwamba anaogopa. Ah, demu anaona huyu mchizi naye wenge ni mwana kalukaluka kweli mwanangu, imetoboa asubuhi hajamla mwanangu. Yani yule demu mwenyewe akamwona huyu mwamba kumbe ni boya, yani ili nimelala nayo nimeletea mzigo afu alijanila wala nini. Asubuhi kumekucha, wanaendelea na maisha yao kama kawaida, ni usafi unaendelea hapa. Binti kaishazoea mazingira. Kidimbwi hapa, akitaka maji anaambiwa jichagulie tu pa kuchota, chota kwenye kishimo kile. Eneo lote ni maji, kwa hiyo utachagua tu uchote wapi. Binti kaisha changamka na anaamka anachota maji, mwamba anafanya harakati zake. Sasa udemu akamwambia mwamba, yani nataka tukananie basi hata tukanunue kitu kwa ajili ya kula asubuhi. Wakawa wanatoka kwa ajili ya kununua kitu kwa ajili ya kula. Wamefika hapa mlangoni tu, wanaikuta kaa imepaki hapa. Ndinga fulani hivi imekaa kabisa, Range Rover imenyoka, alafu mbele imeandikwa I'm sorry baby, yani nisamee mpenzi wangu. Mwamba anamuona ule demu anaanza kuomba msamaha, naomba unisamee sana mpenzi wangu, najua yani sikukusudia mimi kukufukuza. Mchizi ndo anaona Mungu wangu, yani kumbe ni demu wa mtu, demu ananipanga, anajua labda ni vipi, kumbe huyu msela ndo alomtimua. Jamaa anamwambia nimenunua gari hapa kwa ajili ya kuja kukuomba msamaha, nisamee mpenzi wangu, nisamee sana. Jamaa akamwambia we nini, chukua gari yako ondoka. Huu mimi nilimkuta mtaani na hapa yuko mtaani, kwa hiyo au maswala magari yako wewe chukua, amsha, huyu ashobokei magari. Na demu akasema kweli mimi sishobokei magari, yani wewe chukua kigari chako ondoka, yani mimi hapa nishafika, alafu mbona safi na salama, wewe ulinifukuza ukaona vipi? We tembea yani. Nikaona ipisi kweli. Kidimbwi na gari imechagua kawepo kawepo. Mwisho wa siku mwamba akasema mpenzi wangu turudi zetu ndani. Demu akamwambia he, nani mpenzi wako? Akamwambia sio mpenzi wangu. Akamwambia kwani tulijigijigi jana? Ah. Jamaa akamwambia kwani si tumelala? Utakamwambia tumelala lakini hatujajigijigi. Yani kwa yani hapo mission imefeli kwa sababu tungejigijigi hapo lakini hatujajigijigi. Kwa hiyo mimi na wewe sasa hivi sio wapenzi, alafu mimi naondoka na mpenzi wangu huyu hapa, we rudi kidimbwi tu. Oya, mwamba hajaamini kilichotokea bwana. Demu kaifuata Range Rover imenyooka vizuri kabisa. Kamchukua mpenzi wake wakaingia kwenye gari. Mwamba akabaki anawakodolea macho huku demu anamuaga. Na demu anamwambiaje, mimi ningelikuwa wewe nisingeisindikiza hii gari hata na macho. Ningegeuka tu niondoke zangu. Kwa hiyo asante kwa ukarimu wako, kiukweli umenionyesha ukarimu hali ya juu. Huko mchizi anamshukuru mwamba, bwana nashukuru sana kwa kunilindia mpenzi wangu, wewe ni mtu mzuri, nakushukuru sana bwana. Haya, bye bye ndugu yangu. Hao wakatembea na ndinga yao imenyoka kabisa mpya, hata plate number haina. Baby ameletewa kwa ajili ya kuombwa samahani. Mwamba amekaa upande wa pili anamwangalia mwanae anayekaa bandani kama yeye, na yeye anamtimua demu huko. Demu kabeba shangazi kaja. Jamaa akafumba macho akaona nisije nikaambiwa nitoe msaada tena na huku. Ikawa imeishia hapo sehemu yetu ya pili. Hii hapa inaitwa bety sehemu ya pili. Ili halijaisha bado, mwamba hawezi kukubali kinyonge. Lazima hii pisi iliwe, haiwezi kuachwa hivi hivi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.
Sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo mwanetu alikuja kuchukuliwa demu mikononi kwake na mchizi amekuja na Range Rover imenyooka, huku akiwa anamuomba msamaha demu wake mikononi mwake. Mwanetu akamwachia mchumba na akaondoka. Ulikuwa ni mchezo, kumbe mwamba alichezewa, anaamini mchumba kaja geto, kumbe ni mission, watu wamemtengenezea mtego. Sasa leo bwana, hii ni sehemu ya tatu. Mwamba akiwa yuko mitaani anazunguka zunguka, mara shangaa tu ni mabakola anapigwa mgongoni. Chezea mabakola kweli, alivyogeuka akaikuta ni ile pisi yake. Mwamba akaikunjia, akaambia wewe vipi, mbona ni chapa? Demu akaanza samahani, nilihisi kama ni mtu unayemfahamu. Jamaa akamwambia unanifahamu mimi? Kamkazia kweli, demu akaogopa, akaona he, mambo asiwe mengi. Demu ikabidi aachane na mwamba na mchizi akaondoka huku amemind kinoma. Demu alikuwa amekaa na mwenzie pembeni, akarudi kumwambia he, nipe hela, si nilikwambia nikimchapa hata nifanya kitu chochote. Ikabidi apewe maokoto yake kwa sababu alikuwa wamebeti na Yeye ndo amewini katika hiyo betting ya leo. Sasa wakati anachukua maokoto, mwenzie akamwambia ngoja ngoja, usichukue zote, yani mimi mwenyewe namvizia mtu hapa nimtie mabakola hata nifanya kitu chochote. Ikabidi wamvizie mwingine aje ili atiwe mabakola asimfanye kitu chochote na yeye achukue arudishe kibunda chake. Sasa kuna huyu hapa mwamba anaitwa Sabalo akiwa anatembea tembea hapa na yeye hana hili wala lile. Huyu dem baba kama kawaida, yani kapita nyuma yake afu kaanza kutembeza bakola, alipiga bakola, mwamba akashtuka, demu akaanza samani, nilijua unafanana na rafiki yangu hivi. Mchizi akamwambia mimi nafanana na rafiki yako? Nilijua kabisa kweli unafanana na rafiki yangu, nisamehe sana, yani nisamehe kakaangu, yani sikujua kabisa, nilijua ni rafiki yangu. Jamaa akamwambia mshukuru Mungu leo umenikuta kwenye mudi nzuri, ungenikuta kwenye mudi mbaya wewe kazi ulikuwa nayo, mjinga wewe, hebu toka hapa. Ikabidi demu ageuke aanze kuondoka zake, hana hili wala lile. Oya, huyu mwamba alichokifanya huko nyuma, alichukua bakola nyingine, zilitembea bakola, alichezea bakola kama zote. Huku demu anacheka tu, anaona hizi hela zako lazima ni zile. Sasa leo bwana, udemu akiwa yupo supermarket hiyo hiyo na mwanetu yupo supermarket hiyo hiyo, mwana sikamkazia udemu, wakakutana tena. Walivyokutana mwamba akaona sio kesi, unajua tena kumvimbia mtoto wa kike sio poa. Mwamba akalegeza tu akasalimiana naye vizuri, lakini demu akamwambia unavyoongea na mimi unaongea kama una hasira, ila kama bado unanichukia hivi. Mchizi akasema hamna, mimi sina hasira, mbona niko poa. Demu akamwambia kweli? Ya basi kama kweli uko poa na hauna hasira na mimi na umesahau kila kitu, hebu tufanye kama ndo tumekutana upya. Wakafanya kama ndo amekutana upya, wakaanza kuambiana majina, wanasalimiana upya na wakapeana mpaka namba za simu upya. Yani ni kwamba tunaanzisha mahusiano mapya ambayo hayana mambo mengi. Na demu akamwambia mchizi kuwa yule mimi ni blaza yangu, sio mchumba wangu wala nini, na ile siku mimi nimekuja pale, mimi nilikuja kukupima unanipenda kiasi gani, yani ungeweza kuniacha mimi niondoke kiasi gani. Demu akawa amempanga hivyo mwamba na wakapeana minamba namba ya simu, maisha mengine ili yaweze kuendelea. Sasa leo mwamba akiwa yupo zake mitaani akakutana tena na hii pisi, ikamuita tena. Ilivyomuita ikaenda kuongea naye, inamuuliza vipi, mbona maeneo haya? Mwamba akawa anamwambia mwenyewe niko maeneo haya. Huyu mwanetu naye ni wa kuvimba, ukimkuta ushuani anaweza akakupanga ukaingia kwenye mfumo. Akamwambia mimi nakaa nyumba ya 5 tu hapo. Demu akamuuliza umeshahama kutoka kule? Mchizi akamwambia mimi kule nishahama kama wiki 2 zilizopita hivi. Yani ile anamuonesha mchumba kuwa ulivyonibwaga mbona mimi mambo yalibadilika, alafu mwenyewe sasa hivi wakishua tu mambo safi. Na mchizi akawa anamwambia demu kuwa vipi, usipo kama hautojali unaweza ukakaribia, nacheza basketball hapo mbele, kwa hiyo kama ikikupendeza unaweza. Akamwambia sio kesi, basi nitakuja baadaye nikiwa na muda, kwa kuwa umehamia huku Ushuani ambako mimi mwenyewe unajua nakaa huku huku Ushuani, kwa hiyo nadhani sio mbaya, tunaweza tukawa tunatembeleana. Mchizi akasema sio kesi, sote wakishua huku, kwa hiyo tumekutana huku, hata usiwaze wala nini. Mwanae tunaye kavimba yani. Mambo akawa so mengi, ikabidi waondoke na mchumba huku wanaongozana na demu anamwambia baadaye nitakuja, afu nitakuja na rafiki yangu hapo tutawacheki. Sasa imefika jioni, udemu ametembelea maeneo ambapo mwamba amemwambia atakuwa akicheza basket na amekuja na yule shoga yake. Yule shoga yake alivyofika sikaanza kuleta wenge, anamwangalia mwamba huku anasema si ndo yule au vipi? Yani wenge wenge. Demu anamwambia sio yule. Mchizi akauliza ndo yule vipi, mbona unaongea nini? Demu akasema kwani nyie mnajuana? Mchizi akasema wewe shida yako nini kwani? Demu akasema huyu mimi aliniambia, kama unakumbuka jana ilikuwa ulipita, huyu aliniambia akikupiga wewe hautafanya chochote, alafu wewe kwake ni mnyonge tu. Jamaa akasema unawaelewa? Akasema yani hawa mademu wanakaa njiani, ukipita wanakutia bakola alafu unashindwa kufanya kitu chochote, yani unakuwa ni mdhaifu kwa mademu, na ndo kilichokukuta, yani ndo anachokizungumza. Jamaa akaona aha, kwa kumbe mlipanga. Akamwambia sikia, akafunge geti pale. Oh, demu akaanza kuogopa, akaona namna gani huyu mwamba si alikuwa amenisamee. Mchizi akafunga geti afu akaingia na mbakola. Alafu alivyoshika mbakola akamwambia haya, sogeeni hapa, sogea hapa. Mademu anaogopa ogopa, akamwambia sogea hapa. Alivyowafuakia mademu akaogopa. Iki kibeti kikauliza, hivi ni kweli uko tayari kunipiga mimi mwanamke? Kweli unataka uniumize? Jamaa wakageuka wakaangaliana, walivyotoka huko kuangaliana wakafoka, sogea hapa, hebu weka matako hapa, mtaka kuumizwa nini hapa? Nyie mbona mnaumiza wenzenu? Sogeza hapa, weka matako hapa. Wakaweka matako pale, zikadondoka bakola. Sasa leo bwana kumekucha tena huku.
Kizaazaa kingine tena kinainuka. Huyu demu alikuwa anazozana sana na kaka yake kwa sababu ya kuosha vyombo. Ni kwamba amechoka kuosha vyombo, huyu mwamba akiwa anakula tu amalizi kuosha vyombo, anaacha vyombo mezani. Sasa blazao mkubwa akawa anakuja, kama utanielewa, huyu mwamba siku ile alicheza kama basha yake na huyu demu, lakini sio basha yake, alikuwa ni blaza yake. Ile ilikuwa ni triki tu aliitengeneza kwa ajili ya kumpima mwamba anampenda huyu demu kwa kiasi gani. Sasa leo kamleta huyu mwamba kwa ajili ya kuja kumfundisha huyu demu. Na mwamba alivyofika hapa akawa anaambiwa demu kuwa bwana, huyu ni mwalimu wako wa math na atakuwa anakusaidia mathematics kwa sababu umekuwa ufanye vizuri sana na we mwenyewe ndio uliniambia mimi kuwa yuko vizuri kwenye mathematics. Sasa mimi nimeamua nimlete ili tuone namna gani anaweza akakusaidia kwenye mathematics. Alipofika mchizi akatambulishwa kwa demu, japo anajuana ila matambulisho akafanyika tena upya yani. Alafu blaza akawaambia, bwana, kiukweli nisingependa vitu vingine vyovyote vibaya nivisikie. Nachokitaka umsaidie mdogo wangu kwenye math kwa sababu amekuchagua wewe umsaidie kwa kuwa uliwahi kumsaidia na haukumfanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye nimekuamini na naona kabisa ni sehemu salama kumweka mdogo wangu. Sasa siku ya kwanza bwana, kumekucha. Dem kamfuata teacher geto. Amekuja kumfuata teacher geto akamziba macho, anamwambia teacher, nimekuja na surprise yako. Teacher akashika vitabu vyake anaenda kuangalia surprise aliyoletewa na mwanafunzi wake. Kufika nje sindinga imepaki. Mwanafunzi anamwambia surprise. Teacher anajiuliza ni nini? Mwanafunzi anamwambia hii ndinga yako, hii ndinga mimi nilipewa mimi, lakini mimi nimeamua nikuzawadie wewe kwa sababu nakupenda na pia ni sehemu ya kukuomba msamaha kwa kile ambacho nilikifanya, najua ukupenda. Hoya, teacher hakuamini akasema ni kweli? Ni kweli, ni ya kwako. Wakakumbatiana pale wakafurahi, akamwambia naweza kuendesha, akamwambia unaweza ukaendesha. Wakaingia ndani ya ndinga bwana, wakatoka eneo hilo wakaenda mpaka eneo lingine. Wamefika, demu akamwambia simamisha gari, shuka. Wakashuka. Walivyoshuka demu akamwambia fumba macho tena, akafumba macho mara ya pili. Yalivyokuja kufumbuliwa macho, mchizi akaoneshwa tena mjengo umenyooka kabisa, akaambiwa oa nyumba hiyo. Mchizi hajaelewa akasema nyumba unataka kuna chumba changu humu ndani na mimi nitakuwa naishi humu. Demu akamwambia sio chumba chako, huu mjengo mimi nimekupa wewe uwe unaishi kwa sababu mzee ametugawanyisha nyumba zetu, so mimi nimeona hii ya kwangu mimi nikuweke wewe uwe unakaa. Mchizi akazimia kwanza pale. Teacher ameendelea kumkatisha demu kitabu, lakini udemu asomi, yani muda wote anamwangalia tu teacher machoni, yani ni kwamba demu yeye ni mapenzi tu ndo anawaza, hawazi kitabu. Teacher anajimaliza, unajua hii toa hii jumlisha hii na kuja hii, demu anamfunika na mto usoni. Teacher hii jumlisha hii toa hii ongeza hii, demu anampiga na mto. Teacher hii ongeza hii ongeza hii. Teacher mwenyewe akachukua mito akaanza kupigana mito, akaona kabisa usintania hapa, ili darasa haliwezi kupanda. Wamepigana pigana mito pale, hamna kusoma hapo, pigana mito ya kutosha, chezea kitanda ile ile yani. Sasa teacher anachofeli ni kwamba hamalizi, yani anashindwa kumalizia hii mipira, yani teacher anakuwa mbovu kwenye kumalizia. Na hapa binti amesoma soma, ameona elewi havieleweki, acha aanze kumsogelea teacher kwa sababu anaona teacher mbona kama unachelewa, nimalize basi. Demu akaanza kusogeza mdomo ile teacher apige, sogeza mdomo ile teacher apige, mara zwa bwana, huwezi ukaamini, kumbe zile zote zilikuwa ni mawazo demu anafikiria tu, yani namna gani huyu mwamba amerudi tena kwenye maisha yake. Mara baba zake akapitisha mkono, we vipi, uko sawa? Demu akasema niko sawa, yani kwa sababu aliganda hadi wote wakawa wanamshangaa. Sasa brother akamwambia mchizi, nilikuwa nafikiria kama ungeanza na muhimili wa hesabu. Unajua kwenye muhimili wa hesabu ndo unaweza ukagundua wapi ubinti unaweza ukamjenga vizuri. Mchizi akasema muhimili wa hesabu unamaanisha nini? Yani board math, yani unamaanisha nini? Sijaelewa hapo. Mchizi akamwambia hujui hata board math? Yani wewe bwana, hebu ngoja kwanza. Hivi we una uhakika huyu anaweza kukufundisha kweli? Demu akasema huyu anaweza kunifundisha, nataka anifundishe huyu. Kasi akamuuliza teacher nini maana ya hesabu, yani ampe definition. Bwana mwamba akaanza kujikanyaga, akamwambia unajua mimi naweza nisikwambie maana, lakini nikianza tu kumfundisha vitu vitaanza kuja hapo hapo. Kwa hiyo we mimi niache nimfundishe tu. Na demu akawa anasema kweli kaka, mwache anifundishe huyu, mimi atanifundisha. Na mwamba anasema mimi nitamfundisha huyu. Yani tukianza kufundishana tu vitu vitashuka, na we brother, yani hata usiogope, yani kila kitu kitakaa sawa. Binti anamsisitiza kweli kakake kuwa huyu mimi atanifundisha. Kakake akasema huyu atanifundisha. Hebu nisikilize wewe, mimi sio mjinga na wajua akili zenu jinsi zilivyo. Hebu wesikia, nenda ndani. Demu akafukuzwa kwanza, akaambiwa rudi chumbani, rudi ndani. Demu akarudi ndani, alafu mwamba akaambiwa sikiliza, hebu toka hapa. Jamaa anasema mimi naweza toka hapa.
Nyie wajinga nini hivi, mnanichukulia mimi sina akili? Mnataka niwakutanishe hapa afu mwanzeanze kufanya mapenzi hapa, mpige hesabu za vitandani hapa, mje mniletee mimba. Sehemu ya tatu ikawa imeishia hapo, mwamba ameshindwa kumla huyu mchumba na maseke bado ni mengi. Tukutane tena sehemu ya nne tuone kama mwamba anaweza akafunua siku ya nne. Mchongo ni kwamba inabidi huyu binti afunuliwe, lakini sasa inakuwa ni ngumu, yani mwanetu anamfunua vipi? Yani nafasi zenyewe zinakuwa ni ngumu kama hivi. Hii hapa, tukutane sehemu ya nne.